Ni mbali tulikotokea, sisi sote
Tukiwa kama Tifu TV. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Shida tulishapitia.
Ukishampa mitano unahakikisha watoto wanaenda shuleni, kwa sababu mmepunguziwa umbali. Nimeambiwa watoto wa Malolo wanasoma kilomita 20 kutoka hapa. Kwa hiyo wengine walikuwa wanatoroka shuleni kwa sababu wanaona shule ni mbali. Lakini amesema mama hapa kuwa kama mama anajibana kidogo, anania mtoto wake asome vizuri, lazima ampangishie nyumba kule ili akae karibu na shule. Mtoto kujipangia akajitegemea akawa hana ulinzi, nayo tena ni shida nyingine. Lakini kutokana na shule iko karibu, sasa hivi tuhakikishe kila mtoto anayefaulu anakuja shuleni. Mheshimiwa Rais anataka Malolo ipate wasomi ili nao wakisoma waje wapate nafasi za nchi hii kama tulivyo wengine. Wakuu wa mikoa watoke Malolo, wabunge watoke Malolo, si madiwani na kila nafasi. Sasa hiyo nafasi itawezekana kama mtaruhusu watoto wenu waende shule. Siku nyingine mtoto wakija hapa mseme na yule kijana wetu, huyu mkurugenzi ni kijana wetu, huyu polisi ni kijana wetu, wako hapa kwa sababu mtakuwa mmewasomesha. Kwa hiyo hiyo ni zawadi nyingine ya pili, lakini ile ya kwanza ile ya muhimu sana. Ndugu zangu, hiyo nilisema ni sababu ya kwanza kuja kuangalia maendeleo ya mradi, lakini mradi huu bado uko nyuma kidogo, haujaendana na spidi ambayo tulitamani iwe imefika, kwa sababu mradi huu unatakiwa ukamilike ili watoto waanze kutumia hii shule. Ingekuwa shule hii imekamilika, wale watoto ambao wamefaulu au wamemaliza darasa la saba saizi wote wangekuwa wanakuja hapa kuja kufundishwa lugha ya Kigogo, good morning. Wangekuwa wanashinda hapa shuleni, lakini kwa sababu haijakamilika hawawezi kuja. Kwa hiyo sasa hivi wote tuwe wasimamizi, tuwe tunaangalia shule yetu inavyojengwa, lakini tuhakikishe hamna mfuko wa simenti unatoroshwa kutoka hapa, kwa sababu ukiibiwa mfuko wa simenti hapa umeibiwa mfuko wa kwenu ambao utafanya ubora wa majengo haya upungue, kwa sababu kuna mtu kaiba simenti. Na niseme tuko serious sana na watu ambao wanaiba vifaa kwenye miradi ya ujenzi. Wiki iliyopita alishikwa moja pale Chamwino kwenye shule moja, ameiba, inaitwa Wanchali, ameiba mifuko 10 ya simenti, vijana wawili. Hivi ninavyokuambia, jana wamefungwa mwaka mmoja bila dhamana, bila fine. Yaani ni watakaa mwaka mmoja kwa ajili ya kuiba mifuko 10. Lakini tumesema lazima hayo yafanyike ili Watanzania wajifunze kuthamini na kupenda vitu vya serikali na kujua hii ni mali ya kwao. Kwa hiyo nitoe tahadhari, asitokee mwizi wa chochote ambacho kinatumika kwenye ujenzi wa majengo haya. Hatutamvumilia na hatua zitachukuliwa ili dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kupata majengo bora ya kisasa iweze kufikiwa. Lakini jingine lililofanya nije hapa ni kuja kusikiliza kero. Kama mnasikiliza vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wake wengine wanaagiza tuje tusikilize kero kutoka kwenu. Ukisema unataka kwenda kwa mkuu wa wilaya, una kero toka Malolo. Ukisema unataka kwenda kwa mkuu wa mkoa, una kero toka Malolo. Utatumia gharama kubwa ya fedha kwa ajili ya nauli, utatumia gharama kubwa ya muda kwa ajili ya umbali wa kutembea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawapenda wananchi wake, anatuagiza sisi tuje tusikilize kero zenu ili tuzitatue hapa hapa, ili yeye atapowasikia mwe mnampongeza tu kwa kazi nzuri, kwa sababu kero zenu tumeshazitatua. Kwa hiyo leo moja ya kazi nitakayofanya ni kusikiliza kero zenu kwa sababu ya Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Samia oye!
Ni mbali tulikotokea, sisi sote
Tukiwa kama Tifu TV. Tifu TV tupo kijamii zaidi.